Video clip ambayo inazunguka sana kwenye mitandao sasa hivi ya mzee Abduli huyu bana, na watu wengi wameshtushwa kuona akijihusisha moja kwa moja nawe na kulitaja hili jina la Ali Kiba. Mwanzoni hatukuwahi kuona hii, na wewe ndio unaiona hapa mara ya kwanza, sio?
Bila shaka kutakuwa na sababu.
Ehe, hii kwako inakupa tafsiri gani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake.
How?
Ni mtu wa hudi yetu moja kule Kariakoo.
Okay.
Unajua sisi watu wa Kariakoo tunajuana wote na heshima bado iko pale pale.
Sure.
Kwa hivyo nadhani labda leo amefikiria ameweza kunifikiria mimi siku ya leo. Kama amefanya leo hata sijui, lakini labda kuna kitu kimemuuma. Au kuna nyimbo, unajua nyimbo ina maana nyingi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sisi ni binadamu, kuna makosa tunatenda bila kujua, na muda mwingine ni kutokana tu na mapungufu yetu tuliokuwa nayo. Kwa anyone can be infidel.
Yeah, sure. Ali, shukran sana bana, kuache uendelee na shughuli nyingine. Ni video clip ambayo inazunguka sana kwenye mitandao sasa hivi ya mzee Abduli huyu bana, na watu wengi wameshtushwa kuona akijihusisha moja kwa moja nawe na kulitaja hili jina la Ali Kiba. Mwanzoni hatukuwahi kuona hii, na wewe ndio unaiona hapa mara ya kwanza, sio?
Bila shaka kutakuwa na sababu.
Ehe, hii kwako inakupa tafsiri gani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake.
How?
Ni mtu wa hudi yetu moja kule Kariakoo.
Okay.
Unajua sisi watu wa Kariakoo tunajuana wote na heshima bado iko pale pale.
Sure.
Kwa hivyo nadhani labda leo amefikiria ameweza kunifikiria mimi siku ya leo. Kama amefanya leo hata sijui, lakini labda kuna kitu kimemuuma. Au kuna nyimbo, unajua nyimbo ina maana nyingi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sisi ni binadamu, kuna makosa tunatenda bila kujua, na muda mwingine ni kutokana tu na mapungufu yetu tuliokuwa nayo. Kwa anyone can be infidel.
Alikiba, msanii wa Bongo Flava, hakika amekuwa ni mtu wa tofauti sana katika hili jambo ambalo limetokea kwa Diamond Platnumz kuhusiana na mzazi wake au mlezi wake Mzee Abdul Juma ambaye amemlea Diamond Platnumz akiwa mdogo mpaka na kuwa mtu mzima, tunamfahamu kwa jina la Nasib Abdul Juma. Lakini sasa imekuwa tofauti ambapo mama yake aliweza kusema huyu mtoto sio baba yake huyo, yani baba yake ni Mzee Nyange ambaye hata hatumjui, ambaye alishafariki dunia. Sasa Mzee Abdul Juma ameweza kufanya kitu ambacho ni cha kipekee. Ameweza kusikiliza wimbo wa Alikiba ambao ameutoa mpya sasa hivi ambao unakwenda kwa jina la Infidel, ambayo ikimaanisha I am faithful, lakini kwa Kiswahili ni mtu ambaye sio mwaminifu, yani kutokuwa mwaminifu au kutokuwa na uaminifu tuseme, ndo maana halisi ya huo wimbo au halisi ya huo wimbo. Sasa Mzee Abduli ni kama vile umemlenga na kumgusa sana kiasi kwamba ameweza kushare kiklipu ambacho kikimwonyesha yeye akisema kwamba Abduli nakukubali sana, endelea kufanya kazi, na maneno kama jinsi ulivyoweza kusikiliza hapo na alivyoweza kutamka maneno yake kutoka moyoni mwake akimaanisha au akimkubali Alikiba na kwamba endelee kuchapa kazi kwa sababu huo wimbo ni kama vile umemgusa yeye mwenyewe na si kwa mtu mwingine. Na nikwambie kitu kingine, Alikiba ni mtu ambaye anatoaga nyimbo ambazo zinakuwa zinahusiana na mazingira ya kawaida, yani zinagusa jamii kwa kawaida. Sikiliza nyimbo nyingi za Alikiba, ukisikiliza wimbo wa Mwana, ukisikiliza wimbo wa Mshumaa, ni nyimbo nyingi ambazo zinakuwa zina ujumbe ndani yake, tofauti na wasanii wengine ambao wanatoa nyimbo za burudani. Si kwamba wafanyi kazi, no, wanafanya kazi nzuri ambazo ni za burudani tu, lakini hazina ujumbe, tofauti na kwake Alikiba ambaye Alikiba ndani yake unakula burudani, lakini pia unapata ujumbe katika huo wimbo ambao anauachia. Sasa jibu ambalo amekwenda kulitoa Alikiba hakika ni jibu ambalo mimi binafsi nimelipenda, na ameongea kwa hekima sana kwamba huyu mzee amekuwa ni kama wamekuwa kitaa sehemu moja, yani wamekuwa hudi moja, yani mtaa mmoja, ndio maana yake jinsi alivyotumia Alikiba. Na hakika hii imeinua hisia au imeamsha hisia tofauti kwa mashabiki ambao Ni wa Alikiba, lakini pia ni mashabiki wa Diamond Platnumz wameweza kumpa shout kubwa sana Alikiba kwa kile ambacho amekifanya, kwamba hakika amefanya jambo jema na ni kitu ambacho kimekuwa ni kizuri sana kiasi kwamba watu wengi wameguswa na wamefurahishwa na kile ambacho amekifanya Alikiba. Sasa mtazamaji, kwa hiki ambacho kinaendelea na pia watu wengine kwa kitu kama hicho ambacho amekifanya Alikiba, kuna watu wengine wanadai kwamba ni kama vile amemheshimu sana huyu mzee, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye hapendi shobo, yani hatakagi shobo. Alikiba ni mtu ambaye maisha yake ni ya kipekee pekee tu na hata mziki wake, na ndio maana anaufanya kama family, yani watu wake ambao anaimba nao ni watu ambao anawajua, yupo nao na wapo nao hudi moja. Na kwa hiki ni kama vile yani hilo swala Alikiba amelipokea kwa huzuni, kwa kitendo ambacho amefanyiwa huyu mzee Abduli, amelipokea kwa huzuni, na ndio maana ameona kama vile bora tu amsapoti mzee, akubali na akubaliana kile kitu ambacho amekifanya. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba huyu mzee Abdul walikuwa na nyumba Kariakoo, ina maana na ndio maana Alikiba amesema kwamba ni mtu ambaye ni kama mzee wake, walikuwa mtaani, wamekuwa wote kama vile walikuwa mtaani na amekuzwa na huyu mzee kama mzee wake. Kwa hiyo mtazamaji, na hiki kitu ni kama vile ni ambacho kimefanyika, ni kama Alikiba ameguswa sana na kitendo hicho ambacho kimetokea kwake. Anatamani kumsaidia, anatamani afanye jambo kwa ajili yake, lakini hawezi kwa sababu ya mazingira jinsi alivyojitengenezea hawa watu. Kwa hiyo na ndio maana inakuwa ni tofauti kwake. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kupitia hapa hapa na sisi tukajua kwa kile ambacho kinachoendelea mtandaoni kuhusiana na Mzee Abdul Juma pamoja Mzee Abdul Juma pamoja na familia ya Mama Diamond, yani Mama Dangote. Mtazamaji, toa maoni yako, tuwe hapa hapa, tuwe pamoja, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini endelea kutazama na video zingine ambazo zipo kwenye hii account. Asante, bye bye.
Ni video clip ambayo inazunguka sana kwenye mitandao sasa hivi ya mzee Abduli huyu bana, na watu wengi wameshtushwa kuona akijihusisha moja kwa moja nawe na kulitaja hili jina la Ali Kiba. Mwanzoni hatukuwahi kuona hii, na wewe ndio unaiona hapa mara ya kwanza, sio?
Bila shaka kutakuwa na sababu.
Ehe, hii kwako inakupa tafsiri gani?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake.
How?
Ni mtu wa hudi yetu moja kule Kariakoo.
Okay.
Unajua sisi watu wa Kariakoo tunajuana wote. Na heshima bado iko pale pale.
Sure.
Kwa hivyo nadhani labda amefikiria ameweza kunifikiria mimi siku ya leo. Kama amefanya leo hata sijui, lakini labda kuna kitu kimemuuma. Au kuna nyimbo, unajua nyimbo ina maana nyingi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sisi ni binadamu.